الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له، لا وزير له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani taqwa Allahi ndo wasiyatul awwalina wal akhirina min Allah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tukiwa katika makazi yetu ambayo sio ya kudumu, katika mada iliyopita khutba yetu ya Jumaa ilikuwa ni kuzielezea baadhi amarati saa allati akhbara anha as-sadiq al-masduq Sayyiduna Muhammad. Tukazungumza kwamba alama hizi za kusimama saa ya Kiyama zinatokezea kututanabahisha tulioko katika ulimwengu kwamba wakati wetu wa kuhama na kuhamia katika nyumba yetu ya milele unawadia. Miongoni mwa alama hizo zipo alama ndogo ndogo ambazo ulamaa wanatuambia almuasirina kwamba akthar min 90% waqa'at wa hasalat, inawezekana zaidi ya 90% tayari zimeshatokea na tunazishuhudia kwa macho yetu. Na tuliahidi kwamba khutba yetu ya leo tutaendeleza pale tulipoachia katika alamati saati sughra na kuifafanua kauli yake Mwenyezi Mungu, wanufikha fi ssuri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima, tunaendeleza katika alamati saa zilizobaki ili tumalize khutba yetu. Lengo ni kututanabahisha sisi ambao tulifikiria kwamba dunia ni mahala petu pa milele. Alhayatu alhaqiqiyatu lada almuslimi tabda'u ba'da almamat. Nasema real life kwa Muislamu starts after death. Muislamu maisha yake ya kweli kabisa huwa yanaanza baada ya kufa. Muislamu maisha yake ya original kabisa ni baada ya kuondoka katika ulimwengu. Hapa kama tunaota tu, ni leo uko hai, kesho haupo. Sasa kuna mambo yanakusukuma kukukurubisha kwa Allah jalla jalalu. Kuna maasi umetenda, iko nafasi ya kutubu maadamu kiama chako hakijasimama, na sio lazima usubiri kiama kitokee, kwa sababu kiama cha kwanza ni kifo chako. Fa idha mata al-insanu faqad mata faqad qamat qiyamatuhu. Katika ahadithi ambazo tulizisoma Ijumaa iliyopita tulishuhudia kwamba miongoni mwa alamati saa sanawat au sinina khaddaat. Ulama wametafsiri hizi kwamba kutatokea ukame, ardhi itakauka, mvua zitakuwa hazinyeshi zile ambazo tumezizoea, watu utasikia wanakufa njaa. Na hivi vitu vyote tunavisikia katika ulimwengu leo. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mambo ambayo leo tunayaona. Min alamati saati, miongoni mwa alama za kiyama, an yatamanna almar'u an yakuna sahiba dhalika alqabr, yaqifu almar'u amama alqabri wa yaqulu ya laitani makanak. Ni mtu kusimama mbele ya kaburi la mtu akasema natamani ningekuwa mimi ndiye niliyezikwa hapa. Yani yatamanna almar'u almauta ala musibatin waqa'at alayhi, balaya miongoni mwa matatizo ya kidunia yanayomsibu mwanadamu, hufikia pahali akasema bora ningekuwa nimeshakufa. Haya yanatokea, kama si mimi ni wewe. Siku moja tulitamani bora tusingekuwepo katika hii ulimwengu. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema katika hadithi kwamba la taqumu saa au idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Katika riwaya nyingine, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo lolote linapoegemezwa kwa yule asiyekuwa mwenyewe, basi subirini kiyama. Yani mambo mkayaona kwamba yanaegemezwa au anapewa sio mstahiki au yanapewa priority kwa watu ambao sio wenyewe, mambo yoyote yale, basi subirini kuharibikiwa. Leo katika ulimwengu ukiangalia namna mambo yanavyotokea, aliyekuwa siye ndiye anayekuwa ndiye, kama vile tulivyotangulia tukasema kwamba yusaddaqu alkadhib wa yukhawwanu sadiq, mkweli anakuwa muongo na muongo anakuwa mkweli, yani mambo yanakuwa kinyume nyume. Lakini pia katika alama hizo ndogo ndogo za kiyama ambazo nyingi zimeshatokea, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an yakthura alfahshu au alfuhshu watafahush, ni kudhihiri na kukithiri. Alfuhshu watafahushu, uchafu, ni kudhihiri uchafu. Yani alfuhshu watafahushu ni uchafu katika maneno na uchafu katika vitendo, ni vitendo kuwa vichafu mpaka maneno kuwa machafu. Na mimi na wewe tunazunguka katika mitaa yetu kila kona, nakupa challenge kama utamaliza mchana mzima hujasikia maneno machafu kutoka kwa watoto wetu, vijana wetu, watu tunaoishi nao, katika mitandao, katika barabara zetu tunazopita, katika viwanja vyetu tunavyocheza, katika sehemu zozote. Atahaddaka, nakupa challenge kama itapita angalau saa moja hutoona uchafu au kuusikia. Alfuhshu watafahush. Bali uchafu leo umewekewa sehemu maalum. Kule Ulaya leo kuna baadhi ya sehemu huwezi kuenda au kuingia au kuwa permitted kama hujavua nguo. Yaani anayeingia hapa lazima awe uchi. Tunaelekea huko huko, imekuwa ni sehemu au ni mambo ya kawaida. Alfuhshu watafahush itaenea na kuzidi katika ulimwengu, bali kutakuwa na machanel maalum ya uchafu tu, kutakuwa na kanawat maalum za kutizama mambo ya uchafu. Ni kitu cha kawaida mpaka inaonekana kama ni jambo la kawaida. Mtume alisema hizi ni katika alamati saa ambazo tunaziona. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia alikuwa akipinga kabisa kwa maneno yake yote ilikuwa ni uchafu wa maneno na uchafu wa vitendo. Alikuwa mzuri wa tabia. Sikiliza hii hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, mtumishi wa Mtume. Maana mtu akiwa na mtumishi wake Yule mtumishi anaweza akakueleza bosi wake yuko vipi. Angalia mtumishi huyu anasemaje katika takrir na ripoti anayotoa kwa umma. Anasema khadamtu rasulallahi 10 sinin, nilimtumikia mtume miaka 10, muongo mmoja. Aqdi, yani miaka 10, aqdi nzima. Na ukikana mtu zaidi ya muongo mmoja, miongo miwili na mitatu, wewe unaweza ukaeleza kiunaga ubaga hali ilivyo. Anasema khadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, decade, nimemtumikia mtume aqdi hii ya miaka 10. Ndani ya muongo huo anasema ma qala liya rasulullahi uffan qat, sijawahi kumsikia kunikemea, kuniambia hata we, yani neno hata nusu. Mnaona uchafu unavyoepukwa wa maneno, sikwambii vitendo. Ulimi wake mtume haukutamka uff. Uff ni angalau nusu ya neno baya. Ma qala liya uffan qat, hakuniambia chochote katika mazungumzo uff. Pia anasema Rasulullah katika muongo huo mmoja wa kumtumikia mtume sallallahu alayhi wasallam, katika miaka 10 hiyo pia hajawahi kuniambia kitu ambacho sikukifanya, lima lam taf'alhu, au kitu ambacho nimekifanya lakini hakikuwa vile ilivyotakiwa, lau fa'alta kadha. Haikuwahi kutokea katika maisha yangu na katika kumtumikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi sisi na wafanyakazi wetu? Vipi na watoto wetu? Vipi na wake zetu? Vipi na majirani zetu? Vipi na wale tunaosuhubiana nao katika safari zetu, na wadogo zetu na wakubwa wetu? Ma qala li uffan qat wama qala li li shay'in lam af'alhu lima fa'alta kadha au halla fa'alta kadha au lima lam taf'al kadha. Hayo yote hayakuwepo kwa Bwana Mtume. Lakini pia inasema wama shamamtu rihan, wala sijawahi kuvuta harufu nzuri, tayiban la miskan wala ambaran atyaba min rihi rasulillah, sijawahipo kuvuta harufu nzuri, si miski wala si ambar, kama harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na mdomo wake kuwa mzuri na mwili wake ulikuwa msafi na mzuri. Anasema si hivyo tu, wama masastu hariran wala dibajan alyana min kaffi rasulillah, sijawahipo kugusa hariri wala dibaji katika vile vitambara vyenye fakhri kubwa kuliko kiganja cha Mtume kilivyokuwa kizuri, kinapendeza na laini. Huyo alikuwa Mtume, na mwenyewe anasema Rasulullah anasema lam ub'ath fahashan wala la'anan, lam ub'ath la'anan wala fahashan innama ana rahma, sikutumwa kuja kuwa mchafu wa maneno wala mchafu wa vitendo, mimi ni rahma. Ana rahmatun innama ana rahmatun muhda, ni rehma iliyopelekwa kama zawadi kwa watu, ni zawadi yetu Mtume. Kwa hiyo lam yakun la'anan wala sababan wala fahashan, ilikuwa ni mwiko kwa Bwana Mtume. Lakini anasema min alamati saati an yakthura alfuhshu wattafahush, ni uchafu wa maneno kuenea, uchafu wa vitendo kuenea. Lakini pia Bwana Mtume saa sallam akasema min alamati saa an yaktafiya arrijalu birrijali wannisau binnisa, ni wanaume kutosheka na wanaume wenzao na wanawake kutosheka na wanawake wenzao, yaani kujitosheleza kimapenzi. Haya tunayaona, hakuna mtu asiyejua leo kwamba hata nchi ikisema inapiga marufuku mambo haya inawekewa vikwazo na wababe wa dunia kwamba tutakunyimeni msaada kwa sababu mnahujumu haki za wanadamu. Iktafa rijalu birrijal waktafat an-nisau bin-nisa, yani an yakthura alliwatu wassihaq, ni liwatu kukithiri na sihaq, yani usagaji kukithiri. Hivi vitu vyote tunaviona kwa macho yetu, tunavisikia kama hatuvioni, na tunaangalia ulimwengu namna unavyokwenda. Hizi zote ni katika alamati saa ndogo. Sasa kama hali ndiyo kama hiyo, ni zipi alama kubwa za Kiyama?
Katika mukhtasari mfupi tu, ili upate kujua kwamba hizi alama ndogo ndogo hizi kuna nafasi ya kutubu, lakini alama kubwa miongoni mwa hizo tatu alizozitaja Mtume zikitokea hakuna tena toba, mlango wa toba utakuwa umefungwa. Sayyiduna Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari, sahaba wa Mtume, anasema kunna julusan natadhakaru as-sa'ata fatalaa alaina Rasulullah. Siku moja tulikuwa tumekaa tunazungumza habari za kiyama, akatokezea bwana Mtume akachomoza. Faqala, Mtume akatuuliza, ma tadhakaruna, mnazungumzia nini? Qalu natadhakaru saa, kaambia Rasulullah, tunazungumzia kiyama. Faqala, Mtume akasema, lan taquma as-saa au la taqumu as-saatu hatta tarau minha ashra ayatin, hakitosimama hicho kiyama mnachokizungumzia mpaka mtakapoona alama kuu 10. Mkiziona hizo fahamuni kwamba sasa kiyama kinatokezea, na hizi ni alama kuu kubwa. Akataja Bwana Mtume miongoni mwa hizo, anasema khuruju masihi dajjal, atatoka mtu anaitwa Masihi Dajjal. Na katika alama nzito, mtihani mzito ambao mwenyewe Mtume anasema ma min nabiyin illa waqad andhara qaumahu minhu, hakuna mtume yoyote aliyetumwa na Allah isipokuwa amewakanya na kuwatahadharisha watu wake na huyu Masihi Dajjal. Na mimi nafanya hivyo, anawaambia, lakini mimi nakuzidishieni kitu ambacho hawakukisema wenzangu juu yake huyo. Mfahamuni, mtambueni, akitokezea innahu a'war, jicho lake moja haoni huyo Masihi Dajjal, macho yake mawili, moja katika jicho lake litakuwa halioni tena. Akitokezea kama mimi nipo, fa ana hajijuhu, hatakuwezeni kwa sababu mimi ndio ukuta mkubwa, nguzo kubwa, silaha kubwa ya kumwangamiza huyu. Lakini in kharaja walastu minkum au ana lastu bainakum, ikiwa atakuja na mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajipata mwenyewe, kila mmoja atajizuia mwenyewe naye, kila mmoja atajijua mwenyewe na nafsi yake siku hiyo. Kwa hiyo Mtume akatupa na baadhi ya miongozo tufanye, asema atakayetaka kutodhuriwa na huyo mtu falyaqra alaihi fawatiha surati lkahfi, basi ukitaka kumwangamiza na asikudhuru, msomee mwanzo mwanzo wa Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Zisome aya 10 za mwanzo, ni silaha kubwa ya kutopotoshwa na fitna ya Masihi Dajjal. Huyu atakuwa mtu mwenye vituko, atakuwa ni mwenye kueneza ufisadi katika ulimwengu, bali atakuwa na pawa ya hali ya juu, bali atakuwa mahali ambapo watu watamuona shay'an fa shay'an. Atakuwa analingania, mara atasema yeye mtume, mara atapanda chati mpaka atasema mimi ndio Mungu wenu, na atakuwa na kila kitu anachoweza kuwaghuri nacho watu, kama ni chakula, kama ni kinywaji, kila aina anavyo vitu hivi. Hata ukitaka dalili yoyote ya kuthibitisha kwamba yeye ndo Mungu atakutolea. Unataka nikufanye nini mpaka uamini? Bali ukapigwa mfano katika hadithi kwamba atamwambia mtu, nitakufufulia wazazi wako waliokufa ili wakutolea ushahidi kwamba mimi ndiyo Mungu wako. Na atafanya hivyo, atawafufua, watatoka. Kumbe ni mashetani tu wale wanaomsaidia, na atawaonyesha kwamba huyu mtoto wenu ananipinga kwamba mimi ndo Mungu wake. Wazazi watakwambia, wewe baba, huyu ndo Mungu wako, muamini na wewe utaamini. Ana pepo yake, ukimwamini anakuingiza peponi. Ana moto wake, usipomwamini anakuingiza motoni. Lakini Mtume anasema fajannatuhu narullahi wa naruhu jannatullah. Lakini hiyo pepo yake hiyo ukiingia ndo unaingia motoni kwa Allah, na hiyo pepo yake hiyo ukiingia ndo unaingia motoni kwa Allah. Kwa hiyo pepo yake ni moto na moto wake ni pepo. Na ufisadi atakaofanya utakuwa hauna mfano, fitna kubwa. Atakuwa na wafuasi katika Mayahudi, na wafuasi wake wakuu wengine ni wanawake, kama vile alivyohadithia Bwana Mtume Muhammad. Wanawake ndio watu wa mambo mapya mapya, Kila kiingiacho mjini chochote utaona kimewazoa. Nambari kubwa ya wafuasi ni wanawake, nambari kubwa. Sasa hivi hapa ukipigwa mdundiko tu watatokezea wao wengi kuliko wanaume. Kukitokea jambo lolote hapa utasikia namba kubwa ni ya wanawake, na Dajjali wafuasi wake wakubwa watakuwa wanawake. Anazunguka kila pahali kwa wakati mchache sana, atawachukua watu wengi sana. Kisha akishashuka huyu Masihi Dajjal, atashuka Nabii Isa alayhi salam. Ni alama kuu miongoni mwa alama za kiyama kubwa. Katika sehemu inaitwa Manaratul Baida, Damashq, na mnara wenyewe mweupe upo leo katika sehemu ambayo msikiti mmoja katika misikiti ya kule Syria, atashuka pale Masih Isa ibn Maryam. Akishashuka pale baina ya mbawa mbili za malaika kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akishashuka, na wakati akija Masihi Dajjal atakuwepo vile vile katika wafuasi wetu wa Bwana Mtume Muhammad Mahdi, ambaye ni mmoja katika alama vile vile za kiyama, atakuwa anaandamana naye. Huyu Nabii Isa muhimu wake mkubwa au kazi yake kubwa ni alama ya kiyama kwanza, na yeye ndio atakayemaliza Masihi Dajjal. Atakuja kumuua katika kijiji kinaitwa Babul Lud, Filastini. Masihi Dajjal akimwona Isa ibn Maryam tu atayayuka kama vile chumvi inavyoyayuka na atamalizwa pale. Waislamu watakuwa wameokoka na fitna kubwa ya Masihi Dajjal. Lakini alama za kiyama zitakuwa hapo, zinatoka hili linaingia lingine. Katika alama za kiyama kuu zinazotokea baadaye, Mtume alizoziwatajia katika hizo 10, asema atakuja Masihi Dajjal, alafu atakuja Isa. Isa ataishi na watu miaka ya kuishi, ataleta watu katika hali njema, atafanya da'wa, watu watakuwa Waislamu wazuri. Kisha itakuja daba, kiumbe, nyama, dudu, au ni kiumbe chochote. Daba ni kiumbe chenye kutambaa katika dunia. Allahu Ta'ala a'lam, lakini amekizungumza kiumbe hichi katika Qur'an. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu an-nas, tukallimuhum. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Miongoni mwa kazi yake itakuwa anaweka alama kati ya mu'min na asiyekuwa mu'min, na watu watakuwa wanajuana mu'min ni nani na kafir ni nani, na huyu atakuwa anaongea na watu kama vile tunavyoona leo midudu minyama fulani inaongea katika tamthilia na drama mbalimbali. Hiyo itakuwa ukweli, mnyama anaongea na atakuwa anaweka sima, yani alama. Baadhi ya riwayati zinasema atakuwa na fimbo ya Nabii Musa na pete ya Nabii Suleiman, anamweka alama mu'min kwa fimbo ya Nabii Musa na anamweka mu'min kafir alama kwa pete ya Nabii Suleiman. Daba huyu baadaye na yeye ataondoka, itakuja alama nyingine, na hizi ni katika alama kubwa. Sasa zinapotokea hapo, milango ya toba itakuwa imefungwa. Watu watakaa siku moja, usiku utakuwa mrefu sana, jua likishazama katika magharibi yake, na Mtume anatuambia hili jua huwa linaomba ruksa ya kurudi tena kutoka katika upande wa mashariki, lakini siku hiyo litaomba ruksa, lisipewe ruksa ya kurudi kutoka tena mashariki, litaomba tena. Watu wataamka kwenda kuswali sala ya alfajiri time zao, jua liko vile vile fajru sadiq, lakini jua halijatokezea kutoa mwangaza wake. Tafika dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, usiku bado upo, kiza kinaendelea. Tutaendelea hivyo mpaka pale ambapo jua litakapopewa ruksa ya kutoka, lakini ruksa hiyo itakuwa inatoka magharibi, jua linaenda mashariki, sio mashariki kwenda magharibi. Tuluu shamsi min maghribiha fahal yantadhirun illa an ta'tiyahum almalaika au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Aya hii ulama wanatuambia sasa kuna alama zikitoka hizo, mlango wa toba unafungwa.
La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, ikiwa hukuamini, ukiamini sasa hapo haikufai kitu imani yako. Kama hukuwa na imani kutokea mwanzo, jua likishaanza kuchomoza kutoka upande wa magharibi, imani yako sena haikufai kitu chochote. Ikishatoka jua hilo litaendelea kuwa hivyo kwa baadhi ya siku atakazotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liko katika hali hiyo tu. Likishachomoza tu watu watasema ha hiya shamsu qad gharabat min maghribiha. Waislamu waumini wataona hili ni jambo ambalo walilisema Bwana Mtume. Na hizi alama za kiyama siku hizi hazizungumzwi sana, na hiyo kutozungumzwa sana ni miongoni pia mwa alama za kiyama. Watu watakuwa kama wamesahau vile, nayo pia ni alama vile vile kwamba Dajjali, daba, tuluu shamsi min maghribiha hazizungumzwi, ni alama nayo vile vile, kwa sababu watu wanajisahau. Kwa sababu ukitaka kitu kitokee, Allah anakusahaulisha, anakusahaulisha, mara yanakuja ghafla mambo haya. Sasa alama kuu hizi zikishatoka, amri yake ni kwamba toba hakuna tena hapo. Kisha baada ya hapo unatokezea moshi mkubwa, moshi kutoka mbinguni unatanda katika sehemu zote dunia nzima. Huu moshi utakuwa unawaingia watu katika pua zao na masikio yao. Waumini utakuwa unawapa allergy, unawapa hasasia katika ngozi zao kama vile mafua. Waumini. Makafiri utakuwa unaingia unawadhuru, unatoka katika sehemu nyingine, tundu nyinginezo, na vile vile unawapa hali ngumu sana moshi huu. Ni katika alama za Kiyama. Lakini pia miongoni mwa alama za Kiyama, khuruju Yajuju wa Majuj, ni kutoka huyu Yajuju wa Majuj. Katika alama kubwa hizi hakuna tena toba. Yajuju wa Majuj watatoka, Nabii Isa atakuwa tayari ameshashuka. Yajuju wa Majuju sio wanyama, ni viumbe, ni katika wanadamu, lakini wafisadi kama wao hakuna. Watakapotokezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa amri Nabii Isa watafute sehemu na waumini, kwa sababu hakuna anayewaweza Yajuju wa Majuju ufisadi wao. Watakunywa mto wa maji ya Tabaria utakauka wote, wataingia duniani kote, watawamaliza watu wote waliokuwepo katika ardhi pale, kwa sababu hakuna silaha yoyote inaweza kuwadamirisha. Wakimaliza kuwapiga vita na kufanya ufisadi, kila kilichokuwa katika dunia watasema tumeshawamaliza wa duniani, sasa tunawataka wa mbinguni. Na huko pia watarusha silaha zao, na silaha zitakuwa zinarudi zimeroa damu, watasema tumewamaliza wa mbinguni na ardhini. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma ndege kama vile nundu za ngamia. Hawa ndege watakuwa wanasubiri kuangamia kwa Yajuju wa Majuju. Wataangamizwa na kitu gani? Mdudu mdogo anayetoka katika pua za wanyama, huyu atawaingia Yajuju wa Majuju na atawadestroy wote, watakufa kwa usiku mmoja tu. Wakishakufa ardhi yote itakuwa harufu kubwa kali kwa mizoga yao. Mindege hii itakuja inawanyanyua, inawatupa kule alikotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itanyesha mvua kubwa, itasafisha ardhi, ardhi itarudi tena hali kama ilivyokuwa safi, na itarudi tena katika hali njema, na watu watakuwa tena katika hali njema. Lakini bado zitaendelea alama za Kiyama, na miongoni mwa alama za Kiyama zitakazotokezea, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema nasikhi Dajjal na dabba na dukhan na Yajuj wa Majuj, itatokezea moshi, itatokezea vile vile moto, moto ambao utakuwa unatoka Yemen unawapeleka watu katika ardhi ya Mahshar. Moto unawapeleka, wakilala unalala nao, wakiamka unawapeleka, unawakunja kunja, unawashunga chunga, kuwapeleka mpaka huko atakakutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo itatokezea misukosuko mingi ambayo makafiri bado watarudi kukufuru, watu wataendelea kuwa makafiri na watu wataendelea kuwa wapinzani wakubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuja pahali Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waumini sasa wataondoshwa katika hii dunia kwa upepo mzuri wenye harufu njema ambao utakapopita kwa roho ya kila muumini ataondoka ulimwenguni. Akishaondoka sasa, hawa waliobaki sasa kutatokezea mambo ambayo kile kiama chenyewe itawakuta wao.
Miongoni mwa vitu, Qur'ani itakuwa hakuna tena, itaondoshwa. Ukifungua mashafu hakuna kitu. Kutatokezea vile vile hata neno Allah hutolisikia. La taqumu saa hatta la yuqalu ala wajhi al-ardi Allah Allah, hutosikia hata Allah akitajwa. Itafika pahali kuna bwana mmoja kutoka Habasha, Mtume kamsifu, yani kamzungumza wasifu wake namna alivyo, dhusuwaiqataini, atakwenda kuibomoa Alkaaba, jiwe baada ya jiwe, hakuna tena kuhijiwa. Hapo Mwenyezi Mungu atamwamrisha Israfil apulize baragumu, honi ile ikipigwa hiyo sasa, zinatokezea kelele ambazo zitawaua watu wote walio katika ardhi. Itapanda mpaka mbinguni, itawaua wote walio mbinguni. Itapanda katika viumbe vingine, majabali yote itasagwa sagwa, utaona kama milima. Bahari itawashwa moto, nyota, miezi, jua zitagongana. Ndio zile habari tunazosomeshwa, amma yatasaaluna anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun idha zulzilat al-ardu zilzalaha idha as-samaa'u inshaqqat. Zote hizo unazosomeshwa zitatokea wakati huo wa nufikha fi ssur, kipulizo baragumu. Baragumu sio alama ya kiyama, baragumu ni ishara kwamba ulimwengu umefika wakati wake. Watakufa wa ardhini na wa mbinguni wote isipokuwa nao wataka Allah. Ni akina nani? Watabakia malaika wanne tu. Mwenyezi Mungu atamuuliza malakul maut, kuna aliyebaki katika viumbe? Malaika wa mauti atasema wamebakia hawa hapa, akina Jibril na Mikail na Israfil na mimi. Anasema chukua roho zao. Watachukuliwa roho zao wote hao malaika wengine watatu. Allah atamuuliza Israfil, Israfil, nani kabaki? Atamwambia mja wako mnyonge aliye mbele yako ndo mimi tu. Ngambia na wewe kufa, na yeye atakufa. Akishakufa hakuna mtu yoyote, ardhi kama alivyoiumba Allah ndivyo itakavyorudi. Allah atauliza limanil mulku lyaum, huu ufalme ni wa nani leo? Hakuna mwenye kujibu, atajijibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar. Ndugu zangu, nimeshazieleza hizi alama mara nyingi, lakini kuzieleza tena na tena ni kutanabahisha moyo pale ambapo upo. Mwenyezi Mungu atusalim salama kabla ya kuondoka ulimwenguni, tutubu, turudi kwake, tusuluhishe tulipoharibu, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimala'ikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma inna nastahfiduka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa jiwarika wa 'iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin 'anid wa dhi baghin wa dhi 'aynin wa dhi sihrin wa dhi hasad wa min sharri kulli dhi sharr innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil 'afiyati was salama, haqiqna bit taqwa wal istiqama, wa'idna min mujibati an-nadama al-hali wal mal, innaka antas sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
Allahumma ali bifadlika kalimatay alhaqi waddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.